Achilia mbali Dangote uliyemsikia siku za hivi karibuni. Kipindi cha nyuma Arusha kuna watu walitikisa. Je, ulishawahi kumsikia Tumbonii, Nyokaa? Hao wote msanii Chindo Man kutoka kundi la Watengo alishawahi kuwatungia wimbo. Lakini je, ulishawahi kujiuliza ni kwa nini nyimbo za Chindo Man zinalenga historia za watu? Huyu hapa kwenye exclusive na Kiswahili TV. Karibu kumsikiliza.
Story by Nyokaa. Kwa upande wa Nyokaa pamoja na Tumbonii, ni kitu gani kilikuvutia mpaka ukaamua kuwachorea wimbo?
Maisha yao halisi, hao ni watu halisi waliokuwepo. Yaani Nyokaa ni mtu aliyekuwepo, mimi nilikuwa namuona, ni mtu ambaye alikuwa anaishi Arusha. Yeah, na ni mtu ambaye alikuwa anaonekana. Mtu kama Tumbonii ni mtu ambaye ameishi. Najua mtu ambaye ameishi maisha yake jela yote. Kwa unakaa mtaani na watu kijenge, mtu anaenda magereza Kisongo, akirudi anaanza kupigia story bana, da yule jamaa Tumbonii bana mtemi sana. Yani you get the picture, ni mtu ambaye alikuwepo na aliishi na kwao ni Kimandolu, so yeah, mtu kama Nyokaa aliishi, sinajua Ngarenaro, Ngalimitedi, Mererani sana, alikuwa na pikipiki nini. Yani ni mtu ambaye alikuwepo, yani ukitown unakutana naye sometime. Mtu kama King Kola ni mtu alikuwepo, Bouncer Triple A. Kabla ya kuwa Bouncer Triple A alikuwa anachezea waya mkali mpira, so ni watu walikuwepo, waliishi maisha, watu walikuwa wababe, watemi nini, so ni watu waliokuwepo, yani si kwamba watu wanapiga stories za vitu ambavyo havikuwepo, ni reality, ni vitu vilikuwepo na vitu vinahadisiwa, so you just tell the story as how it was and it's the art of storytelling. Kuna mtu Marekani alikuwa anaitwa Slick Rick ambaye ndo mbaya wa hizo story, ambaye Nas ndo ametoa style ya story kwa Slick Rick. Ukimsikiliza Nas unajua mara nyingi yeye yani anakuwa anapiga story sana, yani nyimbo zake anakuwa anaelezea matukio mengi, yani anaongelea story nyingi sana, so ile ni Slick Rick yule jamaa.